Mimi ndio maana nimefika kwa sababu tunathamini vipawa na kazi walioifanya katika nchi yetu. Wasanii wote, kila eneo, katika kila mtu aliyechangia alichangia katika eneo lake. Kwa hiyo tunawaombea baraka familia zao zilizopo duniani, na kitu kama hiki kinapofanyika ni faraja kwa familia, kwa sababu huwezi kuwa katika familia na ukazaliwa na ukawa faraja au ukawa kipawa kilichofaidia nchi alafu na taifa likanyamaza. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wote wanaosimamia jambo hili, ukianza na ndugu yetu Steve Nyerere, Mungu akubariki sana. Wasanii tunawathamini, na sio tu wakiwa hai, na hata wakifa mchango wao unathaminiwa. Kwa Mungu abariki na abariki familia zao.
Jana ulikuwa na mkesha mkubwa sana, lakini leo umeitikia wito. Ukaribu wako na Steve Nyerere alipokupa mwaliko, ilikuwaje mapokezi yako?
Namshukuru Mungu. Kwanza Steve ni ndugu yetu, amekuwa ni ndugu wa karibu katika kila jambo. Kama nina jambo lolote nikimwambia mara moja anafika, hata kama ni nyumbani. Lakini vile namba 2, hili ni jambo ambalo linagusa taifa zima kwa habari ya wasanii. Wasanii wetu, mimi pamoja kama ni mchungaji nafahamu, na wengine tumekuwa nao karibu, na kama wamelala hatupaswi kunyamaza, lazima tuendelee kumshukuru Mungu kwa ajili yao, lakini pia na wengine waliopo wajue kwamba hata wakifanya kitu katika taifa, hata wakiondoka bado watakumbukwa.
Tukio kama hili linatukumbusha nini kiroho?
Kiroho ni muhimu sana kujua. Unaona, watu wote kwenye Biblia walioandikwa wanakumbukwa kwa sababu walifanya vitu. Kwa hata katika dunia, tunapokuwa duniani, lazima tujue vipawa vyao, na kibibilia ni kwamba una ile tuzo iliyowekwa ndani ya mtu au kipawa. Biblia ni kipawa ni kitu cha thamani, kila kinapogeuka kitakufanikisha. Kwa hiyo tunakumbuka vipawa vyao, na kibibilia ni muhimu sana kila mtu ajue kipawa ni kitu cha thamani, kitumie kipawa chako.
Tunakushukuru sana.
Amen.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.